Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliingia madarakani baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Oktoba mwaka 2005 na kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Jakaya Mrisho Kikwete naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Alipokea uongozi wa nchi kutoka kwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ambaye naye alimpokea Rais Ali Hassan Mwinyi mwaka 1995. Rais Mwinyi alikuwa rais wa awamu ya pili baada ya kupokea uongozi wa nchi mwaka 1985 kutoka kwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais Kikwete aliitambulisha awamu yake ya nne kama yenye ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Wananchi walikuwa na matumaini makubwa kushuhudia ni jinsi gani awamu ya nne itatekeleza kwa ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya ahadi alizowaahidi wananchi wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2005. Ni ukweli usiopingika kwamba kwa miaka 10 toka mwaka 2005 hadi mwaka 2015 awamu ya nne imefanya mambo mengi na makubwa kutekeleza ahadi zake kwa wananchi. Watanzania watamkumbuka Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa mengi mazuri yaliyotekelezwa kwa mafanikio makubwa. Miongoni mwa mambo mengi ambayo yatawafanya Watanzania wamkumbuke anapomaliza muda wake ni ukuaji wa uchumi. Uchumi imara ndiyo msingi wa maendeleo. Moja ya mafanikio makubwa yaliyotekelezwa na awamu hii ya nne ni kuwa na mipango ya maendeleo thabiti na inayosimamiwa vizuri. Katibu mtendaji katika ofisi ya Rais Mipango, Dr. Philip Isdor Mpango anaeleza falsafa ya Rais Kikwete katika kupanga maendeleo.
Kwanza kabisa, wataalamu wa maendeleo na uchumi duniani wanasema kwamba serikali ambayo ni makini, ambayo inaona mbele na inapanga mambo yake vizuri, wataalamu wanasema ni chemchemi muhimu sana ya ukuaji wa rasilimali za taifa na maendeleo kwa ujumla ya nchi. Kwa hiyo hili kwangu nilipoteuliwa mwaka 2010, nilipomsikiliza Mheshimiwa Rais kitu gani anataka, nilimuona ni mtu ana upeo wa jambo hili. Agizo la kwanza alilonipa ni kwamba sasa tuirejeshe nchi yetu katika utaratibu wa kupanga mipango ya maendeleo kwa vipindi vya miaka mitano mitano, ili sasa turejee kwamba tunatekelezaje dira yetu ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025. Kwa nikakumbuka kabisa wazo hili la Mheshimiwa Rais linaendana kabisa sambamba na hayo maoni ya wachumi ulimwenguni waliobobea. Na hata ukiangalia nchi zote zilizoendelea katika miaka ya 30, 50 iliyopita, kupanga maendeleo ni jambo la msingi sana. Na ndiyo hilo Mheshimiwa Rais aliturudisha. Na akakumbusha kwamba baba wa taifa alituambia mambo ni mengi sana. Kwa hiyo ni lazima upange, na kupanga maana yake lazima katika hayo mengi uchague nafanya nini katika haya yaliyo mengi ili maendeleo yaende haraka zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo wakati ule, na ndiyo msingi sasa wa mpango wa maendeleo wa miaka mitano ambao unaisha mwezi Juni mwaka ujao. Maelekezo na baada ya mijadala ndani ya serikali ilikuwa kwamba kwanza tupunguze vipaumbele vibakie vichache, na tulikubaliana tuwe na vipaumbele vitano.
Moja ya vigezo vinavyotazamwa katika maendeleo ya nchi ni hali ya ukuaji uchumi na kuondoa umasikini, kwani uchumi ndiyo kubeba mwenendo wa ustawi wa sekta mbalimbali katika nchi.
Ili kupima ustawi na mafanikio hayo, takwimu sahihi hutolewa na kutumika kama kielelezo cha uthibitisho wa ukuaji wa uchumi. Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ambayo huratibu shughuli zote za takwimu nchini kupitia mkurugenzi wake mkuu Dr. Albina Chuwa, anaelezea umuhimu wa kupata takwimu rasmi ambazo pamoja na mambo mengine hutumika pia kupanga mipango ya maendeleo ya nchi.
Tunavyofahamu maana ya mtakwimu mkuu wa serikali, maana yake nzima ni kwamba ni kutoa takwimu ambazo serikali inatakiwa kuzitumia kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ya wananchi wake. Sasa nieleze dhana nzima ya takwimu hizi rasmi na zinahusisha vipi maendeleo ya nchi na hizi sera ambazo zinatungwa. Takwimu rasmi hizi ni takwimu ambazo zinazalishwa na Ofisi hii ya Taifa ya Takwimu, zinazozalishwa na wizara, idara na taasisi za serikali. Hizi ndizo takwimu rasmi, na takwimu zile nyingine ambazo zinazalishwa na makampuni binafsi, watu binafsi, vyuo vikuu na vinavyolingana, takwimu zile zitakuwa rasmi, huwa zinakuwa rasmi tu baada ya kupitishwa katika Ofisi ya Taifa ya Takwimu, kwa maana ya kwamba zifuate vile viwango vilivyowekwa. Viwango hivi vimewekwa na Ofisi ya Takwimu ya Umoja wa Mataifa kutegemeana, tunaposema definition niseme tu kwa maana ya kwamba lazima tunaposema kwa mfano umaskini. Umaskini una tafsiri yake. Huwezi kusema tu umaskini uko hivi. Unaposema uko tofauti na hali halisi, kwa mfano umaskini wa kipato ambao tunalinganisha ule mstari wa umaskini pamoja na umaskini wa chakula, baadaye unakusanya vile vigezo mbalimbali vinavyotakiwa katika kaya na kuweza kufanya kukokotoa mahesabu na kupata hali ya umaskini nchini. Sasa ukitumia tafsiri tofauti na hiyo ambayo imetolewa na Umoja wa Mataifa, utapata namba ambayo ni tofauti, ambayo haitalenga hali halisi, na kwa maana ya kwamba haitaweza kulinganishwa na takwimu ya hali ya umaskini kwa nchi nyingine yoyote ile. Sasa hizi takwimu ambazo zinazalishwa na vyuo vikuu na vinavyolingana na watu wengine binafsi au makampuni mengine binafsi, huwa zile ni takwimu zao binafsi ambazo wanazitumia kwa ajili ya kupanga mipango yao ya maendeleo. Na kama nilivyosema, sasa kama wanapenda takwimu hizi sasa ziingie kwenye kupanga mipango ya maendeleo ya serikali yetu hii, ni kwamba zinapitia hapa, na kwa mujibu wa sheria imeeleza vizuri tu katika kifungu cha 20 kifungu kidogo cha 3 kimeeleza vizuri tu kwamba wanapitia hapa ofisini, kwa sababu ndio chombo cha serikali cha kuratibu hizi takwimu, na baada ya kupitiwa hapa ofisini basi zinaendelea kutumika katika kupanga mipango ya maendeleo ya wananchi wetu ambao wametuweka madarakani.
Serikali ya awamu ya nne, kwa kuangalia mipango yake ya maendeleo inayolenga kukuza uchumi, ilitekeleza miradi katika sekta mbalimbali. Waziri wa Fedha Mheshimiwa Saada Mkuya anaangalia ukuaji huu wa uchumi una maana gani kwa Watanzania, hususan Mtanzania mmoja mmoja na sekta mbalimbali kwa pato la taifa.
Ukuaji wetu wa uchumi unakuwa unachangiwa na mambo mengi zaidi, kukua kwa hizo sekta ambazo tumezitaja, sekta za fedha, sekta za viwanda, kilimo ingawa kimekuwa kwa kasi ndogo ukilinganisha na sekta nyingine, sekta za huduma, sekta za ujenzi. Kwa hivyo zote hizo zinachangia ukuaji wetu wa uchumi, lakini kiujumla sasa hivi ukuaji wetu wa uchumi unakuwa facilitated ama unakuwa contributed kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kuna sekta nyingi sasa zinaingia katika ukuaji wetu wa uchumi, kwa mfano sanaa na zenyewe zile vile zinachangia kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa mwananchi wa kawaida ukuaji wa uchumi utafsiriwe kwamba ni fursa ya yeye kuweza kuchangia. Maana kama sekta ya ujenzi itakuwa inakuwa inaweza ikawa inatoa fursa za mwananchi wa kawaida kujiengage. Tumeona sehemu ambazo kwa mfano majengo yanajengwa, utakuta pale chini kuna mama ntilie wamekaa wanawapikia wale wafanyakazi, lakini kuna tu mwananchi mwingine wa kawaida anaweza kaenda kaomba kibarua na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ukuaji wa uchumi katika nyanja mbali, katika sekta mbalimbali, kwanza inatoa fursa kwa mwananchi kuweza kuengage, yani kuweza kuingia kufanya kazi na yeye Anaweza akachangia hilo pato. Lakini la pili, ukuaji huu wa uchumi kwa sababu umechangiwa na ukuaji wa huduma, mwananchi yeye aone vile vile umuhimu wa yeye kuchangia. Kwa mfano, kwenye eneo hili la mapato, mwananchi wa kawaida ana nafasi kubwa sana. Ana nafasi kubwa sana, na pengine sasa hivi mwelekeo wetu ni katika kutoa elimu kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu wafanya biashara wanajua kabisa nini umuhimu wa kulipa kodi, na ndio maana wanatafuta njia za kuweza kuto kulipa kodi. Sasa mwananchi wa kawaida atambue maendeleo yake yeye mwenyewe.
Miundombinu mibovu na chakavu imekuwa ni moja ya sababu zinazochelewesha maendeleo ya nchi. Bila miundombinu ya barabara nzuri, umeme wa uhakika, mawasiliano mazuri, maendeleo huduma. Katibu mtendaji Ofisi ya Rais Tume ya Mipango, Dr. Philip Isdori Mpango anaeleza.
Jambo la kwanza tulisema maendeleo ya Tanzania yanachelewa sana kwa sababu ya miundombinu hafifu. Umeme, miundombinu ya usafirishaji ambayo ni pamoja na barabara, reli hizi, usafiri wa anga, usafiri wa majini, lakini pia sasa hata kisasa teknolojia ya habari na mawasiliano nayo inahesabika kama sehemu ya miundombinu.
Kielelezo kizuri cha kukua kwa uchumi ni jinsi matokeo yake yanavyotumika kunufaisha nchi. Mafanikio makubwa yanayoweza kuonekana kwa urahisi ni ujenzi wa miundombinu. Barabara za lami na za changarawe zimejengwa na zinaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali ya nchi katika miaka 10 ya awamu ya 4. Barabara za uhakika zinazopitika mwaka mzima zimewezesha mazao ya chakula, mizigo ya aina mbalimbali na abiria kusafirishwa kwa urahisi na kwa wingi zaidi. Tanzania hivi sasa ni kama kijiji ambacho msafiri anaweza kutoka mashariki hadi magharibi, kusini hadi kaskazini ndani ya saa 24. Wakati umepita ambako Watanzania walikuwa wanalala njiani siku 2 hata 3 na wakati mwingine wiki nzima wakiwa bado safarini kutokana na ubovu wa barabara. Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete hatakumbukwa tu kwa barabara peke yake, bali hata sekta nyingine mbalimbali zinazochangia ukuaji wa uchumi, hususan umeme. Kwa miaka mingi, uzalishaji wa umeme hapa Tanzania ulitegemea sana maji. Kutokana na ukame uliofikia taifa katika miaka ya 2007, 2008, jitihada za makusudi zilifanywa kutafuta vyanzo vingine vya kuzalisha umeme. Moja ya vyanzo hivyo vipya ni gesi asilia. Kuanzia mwaka 2010, Tanzania imepata bahati ya ugunduzi wa gesi asilia huko Mtwara na Kilwa. Inakisiwa kuwa Tanzania inaweza kuwa na akiba ya futi za ujazo trilioni 200, hivyo kuifanya Tanzania kuweza kupata mapato zaidi na kuondokana na umasikini ikiwa rasilimali hii itatumika na kusimamiwa vizuri. Aidha, upatikanaji wa gesi asilia umewezesha umeme unaozalishwa kwa gesi kuongeza uzalishaji wake ambao uliingizwa katika gridi ya taifa kutoka megawati 891 mwaka 2005 hadi kufikia megawati 1396 mwaka 2014, ikiwa sawa na ongezeko la asilimia 57. Katika kipindi hiki cha miaka 10, wakala wa umeme vijijini REA wamesambaza umeme kwenye vijiji 5336 kati ya vijiji vyote 12,423.
Umeme wetu. Umeme wetu. Umeme wetu. Umeme wetu.
Kupatikana kwa umeme sehemu kubwa ya nchi kumeongeza muda wa wananchi kufanya kazi za uzalishaji mali, ujasiriamali na hivyo kukuza uchumi wa nchi. Katika kipindi cha awamu ya nne, serikali imetekeleza mageuzi makubwa kwenye sekta ya fedha na bima. Pamoja na ubinafsishaji ulioanzishwa na awamu ya tatu ya utawala, awamu ya nne imeendelea kuimarisha mazingira ya ushindani katika sekta hii na kusimamia uwekezaji katika mifuko ya hifadhi ya jamii na bima na kuboresha utoaji wa mikopo. Gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu Anayatazama mafanikio hayo katika sekta hii ya fedha, namna ilivyowafikia wananchi na kwa gharama nafuu zaidi ambazo zimechangia ukuaji wa uchumi.
Katika mafanikio makubwa ya awamu ya nne ni namna sekta ya fedha sio tu ilivyokuwa kwa kasi, isipokuwa pia jinsi ilivyoweza kuwafikia Watanzania walio wengi zaidi na pia kutoa huduma kwa gharama nafuu zaidi. Katika kipindi hiki cha kutoka mwaka 2005 mpaka 2014, idadi ya vyombo vya fedha imeongezeka karibu maradufu. Kulikuwa na mabenki kati ya 20 na 25 hapo mwanzoni, yameshafikia mpaka sasa hivi na vyombo vingine hivi vya fedha ambavyo visivyopungua kama 57. Sio tu kwa upande wa idadi ya taasisi, isipokuwa hata matawi yao, namna ya kuweza kuwafikia wananchi kila mahali. Ukiangalia kwa ujumla ni kuwa kati ya mwaka ilipokuwa mwaka 2005, 9% ya Watanzania walifikiwa na huduma za kifedha rasmi. Ilipofika mwaka 2015 mwishoni, karibu 57% kuelekea 58 ya Watanzania wamefikiwa na huduma hiyo, kitu kilichopelekea hasa kuweza kuwafikia Watanzania walio wengi ni hasa ni mfumo wa malipo wa kutumia simu za mkononi.
Sekta hii ya benki imesaidiwa sana na sekta ya mawasiliano ambako matumizi ya simu za mkononi na mitandao imekuza sana huduma za fedha. Tanzania imekuwa moja ya nchi chache duniani zinazotumia kwa kasi mitandao ya simu kwa huduma za fedha. Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa anaeleza.
Kwa upande wa kutuma pesa, hili ni changamoto kubwa. Hata mimi sasa hivi nimeambiwa nitume pesa. Imebadilisha sana maisha ya Watanzania. Leo hii tunaozungumza hivi, kuna Watanzania wapatao milioni 12.4 wenye akaunti za kutuma pesa kwenye mitandao ya Vodacom, M-Pesa, Tigo, Tigo Pesa, Airtel Money kwenye Airtel na kwingineko. Hivi tunavyozungumza, kila mwezi trilioni 4.4 zinapita kwenye mtandao wa simu. Kwa mwaka takriban trilioni 52 zinapita kwenye mtandao wa simu. Wakati leo hii Watanzania wanaotumia benki ni kama 14% tu ya Tanzania wote wenye umri wa miaka 16. Kwa kweli nchi hii chini ya Mheshimiwa JK imefanya mambo makubwa na tumepata mafanikio makubwa. Leo hii kumeingia mambo ya vifurushi. Mimi nikinunua kifurushi changu, napenda sana vifurushi. Nanunua kifurushi cha shilingi 5,000. Kifurushi cha shilingi 5,000 napata dakika, sitaki kusema kampuni fulani, sio sahihi, lakini napata dakika 120, naweza kupiga wiki nzima mtandao wote. Napata kifurushi kile cha internet nafikiri MB 70, alafu nafikiri napata SMS nafikiri 2500, sina hakika. Sasa ukichukua kwa mahesabu, hiyo ni shilingi ngapi kwa dakika? Hiyo ni shilingi 46 kwa dakika. Lakini ndugu wananchi, baada ya mafanikio yote hayo, naomba nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania waitumie teknolojia hii kwa maslahi ya wao wenyewe, kwa maslahi ya kujenga uchumi wetu. Nachukua fursa hii kuwaomba Watanzania wasiitumie teknolojia hii ya habari na mawasiliano kwa ajili ya kutukana, ya kuleta chuki na uchochezi baina ya Watanzania. Na yoyote ambaye atakayepata kadhia hiyo aelewe kwamba iko sheria ambayo tumeitunga, sheria ya sheria ya usalama mitandao, na iko tayari na inasimamia makosa yote ya mitandao hapa nchini.
Ukuaji wa uchumi wa Tanzania umeelezwa kuwa ni wa kasi na hili linathibitishwa na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu.
Unajua, Tanzania kiukuaji wa uchumi ni siku hizi ni katika nchi karibu 15 bora ulimwengu mzima. Tukikua kwa wastani wa 7%. Na sio hiyo tu. Unajua pale mwanzoni wengi walikuwa wanazungumzia labda ukuaji huu haupunguzi umaskini kwa kasi, lakini kasi sasa ya kupunguza umaskini imeanza kuongezeka, na tumeona kati ya mwaka 2007 na 2012 matokeo ya kupunguza umaskini nayo yamepiga hatua kwa kasi zaidi. Na tunapozungumzia umaskini sio kipato cha mfukoni tu. Lazima uangalie mambo ya afya, uangalie mambo ya kupunguza ujinga, uangalie pia hali za kijumla za maisha ya watu. Na kwa upande ule nadhani huu utafiti uliofanywa sio siku nyingi sana, naitwa huu wa kaya, matumizi ya kaya, imeonyesha wazi kuna kuboreka kwa nyumba na makazi ya watu. Nyumba zilizo nyingi sio tena za zisizokuwa na simenti na majani, hapana, zimekuwa ni labda kufunika kwa mabati, na nyumba nyingi zina sakafu ya simenti. Sio hiyo tu, wengi zaidi wana baiskeli, wengi zaidi wana simu za mkononi. Wameangalia pia hata upatikanaji wa redio na vifaa kama hivi ambavyo ndio dalili mojawapo. Hizi mali ni zinatokana tu na kipato. Kwa hiyo hata kama kipato chenyewe cha mfukoni labda kitakuwa kimepungua hapo ukifananisha na unachopenda, lakini vitu ambavyo mtu anavyo vya kumhudumia kimaisha navyo pia vimeongezeka. Kwa hiyo ile mantiki ya kusema uchumi unakuwa lakini watu hali ni ile ile, ile si kweli. Umaskini Dar es Salaam kwa kipimo hiki cha kaya sasa hivi umeshuka, ulikuwa karibu 12%, umefika 4% kwa Dar es Salaam. Mijini umeshuka mpaka asilimia wastani kama 9. Hata kwa nchi nzima kiujumla katika kipindi hiki 2007 mpaka 2012, kipindi kifupi, hatua iliyopigwa ni kubwa tu.
Sensa ya watu iliyofanyika mwaka 2012 ni moja ya kielelezo cha mafanikio makubwa yaliyotekelezwa na awamu hii ya nne kwa kutumia fedha za ndani kwa asilimia kubwa bila kutegemea msaada mkubwa wa fedha kutoka nje. Mkurugenzi mkuu wa Ofisi Kuu ya Takwimu ambaye ndiye mtakwimu mkuu Dr. Albina Chuwa anaeleza.
Mimi napenda tu sana kuishukuru awamu hii ya nne na zilizopita, hususan hii awamu ya nne. Tumeweza kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 kwa kutumia hela za serikali kwa zaidi ya 90%. Haya ni mafanikio makubwa sana. Sensa ya watu na makazi ni zoezi kubwa sana kwa kila nchi, hasa hizi nchi zetu za Afrika. Sensa ya mwaka 2002 serikali iliweka 76% na asilimia ile nyingine iliyobaki waliweka wafadhili, na tulipata shida kubwa sana. Na ukianzia ile ya 67, 78, 88 ni kama wafadhili walikuwa wanafanya sensa ile. Nini nachotaka kusema? Nachotaka kusema ni kwamba serikali hii itakayomaliza muda wake hivi karibuni imefanya mambo makubwa sana katika hili. Sensa ya watu na makazi ndiyo msingi wa takwimu zote zinazozalishwa nchini, nchi yoyote ile, kwa sababu inakusanya takwimu mpaka kwenye ngazi za kaya na zinachukua kaya zote.
Sasa zile tafiti za taifa zinazofanyika baada ya sensa zinatumia frame, tunasema frame ya sensa ya watu na makazi. Sasa kupatikana kwa takwimu zile za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 zimeingia moja kwa moja kupanga bajeti ya serikali, kwa sababu tumepata lile wastani wa pato la taifa. Lazima ujue idadi ya watu wote uweze kusema pato la taifa limefika shilingi 1,000, milioni 1,071,000, kitu kama hicho. Kwa hiyo zimekwenda kupanga bajeti ambayo ndio msingi wote tunaohangaikia kwa kuleta maendeleo ya wananchi. Zile takwimu zile zimeenda kutoa taswira mbalimbali katika sekta mbalimbali za afya. Kwa mfano sekta ya afya tumeona kwamba vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi vimeendelea kupungua kutoka vifo 454 mwaka 2010 hadi 434 sasa hivi. Kwa maana ya kwamba kuna maendeleo yamefanyika, lakini bado changamoto zipo. Kwa hiyo utakuta ile sensa ile imesaidia kutoa mambo mengi sana, na hali ya ajira nayo, makazi yameendelea kuboreka, lakini bado tunajua kwamba tukitumia makadirio tunaona kwamba bado tunatakiwa tufanye zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo utakuta kwamba hilo ni fanikio moja kubwa sana.
Yapo mambo mengi mengine yanayoweza kuelezwa kuhusu ukuaji uchumi katika awamu hii ya nne ya utawala chini ya Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mafanikio yaliyopatikana, kasi ya ukuaji wa uchumi wetu umewashangaza wengi. Anapomaliza muda wake wa miaka 10 na kumpatia kijiti rais ajaye, Dr. Jakaya Kikwete angependa serikali ijayo ifanye nini?
Serikali iendelee na mageuzi ya kiuchumi. Ndio ametusaidia kufika hapa tulipofika sasa. Sera hizo tulizozitengeneza nzuri, ndio maana unaona magorofa yanajaa mjini hapa. Watu wamejenga imani. Watu wamejenga imani. Ukienda Kariakoo imebadilika. Yaani mtu leo mtu aliyekuwa Dar es Salaam miaka 5 iliyopita hivi hajaja, na anakaa maeneo ya Kijitonyama, akipita akitokea huko haamini kwamba kweli kweli ndio yuko Kijitonyama. Na yale majengo yale sio ya serikali, ni ya watu binafsi sasa wanawekeza. Nenda Kariakoo imebadilika. Leo nilikwenda kwenye show ya Mashujaa pale, nikawa namwambia mpambe wangu sema kumbe Kariakoo imebadilika sana. Unajua siku hizi tunapitia huku station huku. Kienda airport, kirudi. Katu yapita hivi. Kwa hiyo imebadilika sana. Unaiona Tanzania ilivyobadilika. Magari yako mengi mjini. Sasa hivi matatizo yetu sasa ni msongamano. Zamani tulikuwa na matatizo sisi ya vyombo vya usafiri mpaka tukawa na chai maharage. Unajua wakati mwingine watu wanasahau mapema sana. Wanasahau mapema sana. Zamani magari yote barabarani yalikuwa ya serikali. Na vyombo vya usafiri ni UDA na Kamata. Leo hii magari yamejaa bwelele, mahaisi yamejaa zile. Sasa hivi tatizo letu sasa hivi Dar es Salaam ni msongamano wa magari. Kumetokea mabadiliko. Kwa hiyo ujue kwamba ni hizi sera za uchumi tulizoziweka hizi za kukuza sekta binafsi, na sasa ndio ushahidi wake kwamba sekta binafsi inakuwa. Leo hii barabarani magari ya serikali mangapi? Zamani barabara zetu zote magari mengi ni ya serikali tu. Kwa hiyo sera hizi zimetusaidia sana. Zilikuwa na ugumu wake pale mwanzoni, kuchangia hiki, kuchangia hiki, tulizoea bure, kuchangia hivi. Ilikuwa na manunguniko, lakini sera zile ambazo zilikuwa na ugumu pale mwanzoni, sasa matunda yake ndio haya. Wanauona kwamba uchumi ulivyokuwa, hali ya maisha ya watu inazidi kubadilika. Watu wengi wana uwezo mkubwa sasa wa kuweza kufanya shughuli zao, kuendesha maisha yao kuliko bado hali ya maisha ni ngumu. Lakini idadi ya watu wenye uwezo sasa wa kimaisha ni wengi zaidi sasa kuliko nilivyokuwa miaka ya nyuma, ambapo kila mtu kwa kweli alikuwa kwenye kundi la La maskini, mfanyakazi wa maskini, mfanyakazi maskini, mfanya biashara maskini. Sasa tumetoka pale. Kwa sera hizi zimetusaidia sana. Kwa hiyo sera zile za kuhakikisha kwamba uchumi mkuu unaendelea kuwa tulivu ni lazima, na kwenda kwenye zile uchumi mdogo ule the microeconomics nazo mnaendelea kuziibua na kuziinua, ni sera ambazo ni lazima waendelee nazo. Hilo ndio jambo la msingi.
Hakika Rais Kikwete amemaliza kazi. Watanzania hatuna budi kujivunia mafanikio anayotuachia. Ni jukumu letu sasa kuenzi mafanikio haya na kuyasimamia ili kila Mtanzania awe na maisha bora. Awamu ya tano inayokuja tunaitazamia kuendeleza mazuri yote yatakayotufanya kutembea kifua mbele kufaidi matunda ya jasho letu. Usikose kuangalia sehemu ya pili ya programu hii maalum. Asante na kwaheri.